Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu sana katika session yetu ya siku ya leo. Nina furaha sana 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 kuwa nawe tena katika kipindi hichi cha siku ya leo. Awali ya yote nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa neema na kibali cha kuwa na kipindi siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima, namshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo anatenda katika maisha yangu. Amen. Lakini pia napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu mpenzi Pastor Obedi Katunzi. Mungu akubariki sana kwa kuniombea, lakini pia kwa kunitia moyo. Mungu akubariki sana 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 sana. Na kikubwa pia nataka nikushukuru wewe ambaye unafuatilia mafundisho haya, unafuatilia masomo haya. Mungu akubariki sana sana sana. Wewe ambaye una comment, wewe ambaye unanishauri, wewe ambaye una chochote kile cha kuniambia, basi Mungu akubariki sana sana sana. Kwa hiyo kabla kuanza kipindi chetu, basi tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho Mungu umenipa ili niweze kusema na watoto wako muda na wakati kama huu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukazungumze kupitia mimi, niwe kama chombo yale ambayo umeyakusudia kusema nasi ukapate kuyasema na akatusaidie katika maisha yetu ya kiroho, kukua kiroho, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante kwa ajili ya kufuatilia. Na kwa wale ambao mara nyingi mmekuwa mkiniandikia mnahitaji namba za simu, basi namba za simu ni 0712699762. 0712699762. Namba hiyo unaipata kwenye call za kawaida, lakini pia inapatikana WhatsApp. Karibu sana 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 sana. Utakapopiga pengine kama haijapokelewa, basi wacha ujumbe, ninaamini utajibiwa kwa wakati kabisa. Tunajifunza kuhusu kumkuza mtu wa ndani awe na nguvu zaidi, ama kuactivate ile nguvu iliyo ndani yetu, kuiwa na nguvu zaidi, iwe na nguvu zaidi. Tuwe watu wakubwa sana katika ulimwengu wa roho, tuwe magiant katika ulimwengu wa roho. Ni lazima kuwa na agano. Kama nilivyosema, nitafanya tu summary kidogo. Lazima uwe na agano na Mungu kwamba utamfanyia Mungu jambo fulani, utamtendea Mungu kazi yake. Hilo agano linakuwa activated pia na sadaka. Lazima uwe na sadaka, lazima uwe unatoa mafungu ya 10, lazima uwe na chochote cha kutoa. Hakuna upendo bila kutoa, hakuna asiyekuwa na kitu cha kutoa, hayupo, hayupo. Hata kwenye ndoa mara nyingi tunatofautiana najua, lakini najua mara nyingi sana wanawake wanapenda sana zawadi, hata kama mume wake anaweza akawa hana kipato kikubwa, lakini hata akimletea zawadi ya bagia ama zawadi ya chochote kile, yani inakuwa ni nzuri sana. Una feel upendo, una feel unapendwa sana unapokuwa unaletewa zawadi. Of course kujitoa katika agano ni very very important. Naamini pia hata wanaume pia wanapenda zawadi. Kwa hiyo hata wanaume pia ukimletea zawadi ambao hata kama ni kidogo, atajisikia vizuri sana na atahisi kweli anapendwa. Kwa hiyo hakuna upendo kama hakuna utoaji. Kwa hiyo lazima ili agano unalofanya kwa upendo, lazima kuwe kuna utoaji ndani yake, lazima kuwe kuna kujitoa. Ni muhimu sana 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 sana. Ukiangalia mfano uko kwenye ndoa mwaka mzima haujawahi kuletewa hata zawadi, unajiuliza like, hey, labda kuna mtu mwingine pembeni. Utakuwa yani you don't feel ile raha fulani ya kuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo ukifanya agano na Mungu lazima umtolee, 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 lazima ujitoe kwa ajili ya kazi yake. Na unapofanya agano na Mungu kuna ulinzi mkubwa sana, na hata unakuwa na mamlaka kubwa sana ya kiroho. Na ninaweza nikakupa ushuhuda mmoja ambao kuna siku nilikuwa niko na mume wangu na tuko barabarani, na akapiga simu mtu fulani akiwa analalamika. Analalamika kwamba kuna mambo fulani amejaribu kufanya kwetu na ameshindwa. Kuna muda adui mwenyewe anajiexpose yeye mwenyewe. Adui mwenyewe anajiexpose yeye mwenyewe. Kwa kuna vitu alikuwa anajaribu kufanya kwetu na aliposhindwa alitupigia simu. Akasema, kwani nyinyi mna agano gani? Na mimi wakati amenipigia hiyo simu niliweka loudspeaker na mume wangu akanasikia.
Akasikia, nadhani yeye ndo alikuwa anaendesha gari. Kwa hiyo nimeweka loudspeaker naye asikie kile ambacho kinatokea muda ule. Nilishangaa kwamba akawa ana complain, hivi mna agano gani nyie? Mmeweka agano gani? Au mmeenda Bagamoyo? Nyie mtakuwa mmeenda kutafuta nguvu Bagamoyo. Mchawi anapojaribu kukushinda akakushindwa, anahisi kwamba wewe utakuwa na nguvu kubwa zaidi yake, kwamba utakuwa unatumia uchawi mkubwa zaidi ya uchawi anaotumia yeye. Kwa hiyo mawazo yake alifikiri hivyo, lakini ni kwa sababu tuna agano na Mungu na aligundua hii nguvu hii ni nguvu ya agano. Kuna na agano lina sadaka. Kuna sadaka hao watu wametoa kwenye miungu fulani. Kwa kuna vitu alijaribu kuvifanya lakini hakuweza kufanikiwa kutokana na nguvu ya agano tulikuwa nayo na tumemwekea Mungu kwamba sisi Mungu tunataka tukutumikie kwa namna yoyote ile, sisi tuwe na faida katika ufalme wako. Kwa Mungu kwa namna yoyote ile atahakikisha anaweka ulinzi mkubwa kwenye maisha yako. Nikiwa bado mdogo, Mungu alikuwa ameniweka kuwa na hofu fulani ya Mungu toka nikiwa mdogo sana, na kama nilisema kipindi kilichopita, kama niliokoka nikiwa kama darasa la 5 nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo katika mazingira niliyokulia kulikuwa kuna wachawi wengi, kuna watu wengi ambao sio wazuri, na Mungu alinipa neema nikawa na perform sana vizuri darasani. Kwa hiyo sasa wakati nikiwa na perform vizuri, ukiangalia wale watoto wa majirani zangu, they were not performing very well. Hawakuwa na perform vizuri sana. Kwa hiyo kuna wengine walifika point wakawa wanaenda mpaka kwa waganga. Na wakienda kule kwa waganga, mganga anawaambia huyu kuna nguvu kubwa fulani juu yetu sisi ambao sisi hatumwezi. Kwa hiyo one time nakumbuka walimfuata mama yangu akamwambia, wewe unaenda kwa mganga gani? Walimfuata mama yangu mzazi. Wakamwambia, wewe unaenda kwa mganga gani? Mama kutaka kujua ndo ikawa wameweka wazi kwamba walienda kwa mganga. Na ikaonekana kwamba mimi kuna nguvu kubwa sana ya Mungu ambayo ilikuwa inanilinda. Kwa hiyo unapoweka agano, haijalishi katika udogo gani, Mungu haangalii miaka. Na wakati mimi naweka agano kufanya kazi ya Mungu, nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa niko umri ambao, na katika familia yetu mimi ni wa kwanza kuokoka. Mama yangu alikuwa anasali kanisa la KKKT na alikuwa ni kiongozi kanisani, na nikiwa katika umri ule nilionyesha msimamo kwamba mimi nataka niokoke, na nikamwambia Mungu kwamba mimi niko tayari kukutumikia. Haikuwa rahisi, lakini katika umri wangu ule ule Mungu alilitilia maanani lile agano ambalo niliweka naye, na kukawa kuna mambo mengi ambayo anayafanya. Ikafika kipindi kama nilivyokuambia, wakawa nahisi pengine mama yangu ana mganga mkubwa zaidi ambaye ananilinda kiasi kwamba wakijaribu kufanya wanachotaka kufanya kinashindikana. Kwa hiyo kuna umuhimu sana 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 wa kuactivate agano lako na Mungu. Na agano haliangalii umri. Nimefanya agano na Mungu mimi nikiwa mdogo kweli kweli. Na kuna muda mwingine nilikuwa nafanya maagano mazito mazito mpaka nasema sasa haya Mungu mwenyewe ataniwezesha, sio rahisi kabisa kabisa kabisa. Leo tunaendelea na sehemu nyingine muhimu sana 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 ambayo ni inahusiana na ukiri. Ukiri. Ili huyu mtu wako wa ndani awe na nguvu, ili uwe na impact katika dunia hii, ukiri wako ni muhimu sana. Lakini pia kuna ukiri au maneno uliotamkiwa kabla hujazaliwa. Hayo pia yana athari, yanaweza kaathiri mtu wako wa ndani wa leo kabla hujazaliwa. Maneno ambayo umenenewa pengine na wazazi, pengine na ukoo wenu. Kuna maneno aliyatamka kwenye ukoo wenu yanaleta athari mpaka leo. Kuna maneno yalitamkwa na miungu katika ukoo wenu yanaleta athari mpaka leo. Hebu tuende katika kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo 25 na mstari wa 23. Nitaanzia mstari wa 21 pale nasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto akashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako, kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Umeona hapa? Tayari huyu kabla hajazaliwa kuna kitu tayari ameshatamkiwa. Kuna kitu tayari kimeshatamkwa na Mungu ambaye baba zake wanamwamini. Wametamka ya kwamba huyu mkubwa atamtumikia mdogo. Tukienda mbele hapa, tukienda katika hiyo hiyo Mwanzo 25, ukisoma mstari wa 29 pale, anasema Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo akamwambia, kwanza uniuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, inanifaa nini haki hii ya mzaliwa wa kwanza? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Unaona sasa, huyu kilichokuja kutokea ni matokeo ya kile alichotamkiwa kabla hata hajazaliwa. Kuna watu leo they are really struggling in life, wana struggle sana kwenye maisha, ni kwa sababu kuna tayari kuna matamshi, kuna matamko ambayo walishawahi kutamkiwa kabla hata hawajazaliwa. Usipojua nguvu ya kuja kufuta haya matamshi ama kujiondoa katika hiyo barrier, utajikuta unaishi maisha ambayo ulikwisha kutamkiwa, umeshawekewa limit kwamba wewe utakuwa ni mtu wa hapa. Kuna watu kwenye maisha yao wamewekewa limit, wamezungushiwa, hawatakuja kuwa na maisha yenye furaha. Kwa kila siku ni huzuni, kila siku ni kikimalizika hichi kimeingia hiki. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna maneno ambayo tayari yalikwisha kutamkwa hapo nyuma yanayoleta athari kwenye maisha ya mtu huyu. Tunaona hapa huyu mwenyewe, huyu Esau anakuja kukiri mwenyewe kwamba hataki uzaliwa wake wa kwanza, anauza. Ni matokeo ya maneno ambayo tayari yalishatamkiwa. Sasa huyu tutasema kwamba Mungu mwenyewe alikuwa ameshatamka iwe hivyo, lakini kuna wengi katika familia zetu za Kiafrika tumezaliwa katika familia ambazo wana miungu mingi, na ile miungu tayari ilishakuwekea limit kwenye maisha yako. Ilishaweka limit kwamba wewe hauwezi, hata kama ukija kufurukuta kutaka kuokoka, hauwezi kuvuka sehemu fulani, hauwezi kuvuka level fulani. Kwa hiyo lazima ili huyu mtu wako ndani activate, lazima urudi uangalie, je, kuna nini ambacho kimenenewa? Lazima uwe na maombi, ufanye maombi very serious, kumuuliza Mungu na kufuta kila maneno yote ambayo umewahi kutamkiwa ukiwa bado hujazaliwa. Kwa hiyo hilo ni swala muhimu sana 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 ambalo lazima ulifanyie kazi, lazima ulifanyie kazi ili uweze kuwa na utendaji kazi mkubwa sana, uwe na nguvu za kiroho. Ukienda hapa mbele zaidi, huyu huyu Esau, tupo kwa huyu huyu Esau. Ukienda hapa mbele utaona katika Mwanzo 27. Soma katika Mwanzo 27 hapa, tuanze mstari ule wa 19. Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako, ule mawindo yangu ili roho yangu inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii? Tunaona hapa baada ya kuuza uzao wake wa kwanza hapo nyuma, baada ya kwanza kutamkiwa maneno kabla hajazaliwa, akaja baadaye akakiri tena kwa matamshi ya kinywa chake mwenyewe. Tunaona hapa wakati Isaka anakuwa mzee, macho yake yamepofuka, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia mwanangu, naye akamwitikia mimi hapa. Akasema, tazama mimi nimekuwa mzee na wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi akaomba, chukua mata yako, podo yako, akamletea. Amletee nini? Amletee mawindo ili aweze kumbariki. Lakini hapa tukiona huku mbele tunaona Rebeka alisikia wakati Esau akiambiwa. Na aliposikia Isaka aliposema na Esau mwanawe, basi Esau akaenda nyikani, akaenda kufuatilia mawindo. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile nikubariki. Na kuna watu wengi wanasema bana, huyu Rebeka na mwanae waliiba haki ya mzaliwa wa kwanza. Hapana, it's not true. Ukiangalia toka mwanzo, huyu Kabla hajazaliwa alishatamkiwa, lakini baadaye akaja akauza tena haki yake ya mzaliwa kwanza kwa chakula. Ndio maana inabidi uwe makini sana na maneno yako unaotamka ukiwa na njaa. Kuwa makini sana na maneno yako unaotamka ukiwa na shida. Kuwa makini, kwa sababu maneno hayo yanaweza kuleta kitanzi kwenye maisha yako, yanaweza kuzuia vitu fulani kwenye maisha yako. Kwa hapa tunaona hapa Rebeka akatengeneza deal na Yakobo. Baadaye ikaonekana kama baadaye kama Yakobo na mama yake wamemzunguka Esau. Hapana, hawakumzunguka Esau. Ili swala lilikuwepo kabla Esau hajazaliwa, lakini Esau mwenyewe akakiri kwamba anauza uzalio wake wa kwanza. Tunaona hapa Yakobo akaja kuwa mkubwa, akapewa baraka tayari kwa sababu ilishatamkwa hata kabla ya kuzaliwa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuwa makini na maneno tunaotamkia watoto wetu. Kuna watoto wengi nao they are very victim wa matatizo mbalimbali kwa sababu kabla hata hawajazaliwa wazazi wao walitamkia maneno mabaya. Yaani mama amekuwa na watoto fulani wa jinsia fulani, akaona sasa huyu anayekuja atakuwa ni wa jinsia hii, na akatengeneza mazingira kama ni wa jinsia hiyo, alafu hakutokea jinsia hiyo, inakuwa ni kama yule mtoto ni kama anamkataa. Wazazi tuwe makini sana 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 na yale ambayo tunawanenea watoto. Watoto wengi today they are victim of the words ambazo wametamkiwa kabla hata hajazaliwa. Kwa hiyo hakikisha una siku unaombea maneno ambayo umetamkiwa kabla hujazaliwa. Kuna muda mwingine wazazi wanaweza kuwa wamepitia changamoto, lakini wazazi hawana imani, hawajui kweli ni ipi, na wakawa wamekutamkia maneno ambayo hawajui athari yake. Wewe unao mamlaka, Bwana ametupa mamlaka kupitia damu ya Yesu Kristo. Unaweza ukamwomba Mungu na ukafuta hayo maneno ambayo umetamkiwa na ukaishi maisha ya ushindi bila kuwa na vikwazo vyovyote kwenye maisha yako. Ukisoma katika Mithali 18 na mstari 21, anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hawa wapendao watakula matunda yake. Kuwa makini sana na nini unakitamka katika kinywa chako. Kuwa makini sana. Nowadays tumekutana na injili ya utakatifu, tumekutana na shuhuda mbalimbali ambazo zinazungumza unatakiwa ufanye nini ili uende mbinguni. Ni kweli katika uhalisia inaonekana ni ngumu. Biblia yenyewe inasema kwamba njia ile ni nyembamba. It's very true, ni kweli kabisa. Lakini hautakiwi kukiri ya kwamba kama watu wengine, kama kwenda mbinguni ni unafanya yote haya, basi wataenda wachache. My dear, hapo tayari ukitamka hicho, tayari umejiexclude kwa wale wanaoenda mbinguni. Kusema hii kweli itawezekana, mimi nataka nikwambie, hata kama ukiona kwamba mbinguni masharti ni mengi sana na wanaoenda ni wachache, hebu jiambie, hata kama mbinguni wameandikiwa watu 10, mimi nipo kati ya hawa watu 10. Mimi nipo kati ya hawa watu 10. Itakuwaje? Mimi sijui, lakini mimi niko kati ya hawa watu 10. Usijitamkie maneno ambayo yatashusha nguvu ya ule mtu wako ndani. Watu wengi wako kuzimu right now. Ukisoma katika Mithali 18:21 hapo nitarudia, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na hawa upendao watakula matunda yake. Kuna watu wako kuzimu wanateseka sasa hivi, ni kwa sababu walikiri kwamba wao ni wa kuzimu. Ni kwa sababu walikiri wakaona kwamba ni bora, ni ngumu sana kwenda mbinguni, kwa wakakiri udhaifu ambao uliwapeleka kule. Mchungaji Obedi alifundisha kuhusiana na malaika, na malaika wako active. Ukisema maneno ambayo ni positive, wanayachukua yale maneno wanaenda wanayafanyia kazi. Lakini ukisema maneno ambayo ni ya laana, mapepo yako tayari standby, yanasubiria useme tu udhaifu wote wa utende kazi. Kuna watu wengi leo wanaumwa, wanaishi katika mateso, maumivu, shida, ni kwa sababu wanakiri. Kile wanachokiri ndicho wanachokipata. Kila wanachokiri, Biblia inasema kwamba Mungu adhiki, unachopanda ndicho utakachokivuna. Utavuna matunda ya kinywa chako mwenyewe, yale unayoyakiri ndiyo utakayoyavuna. Mimi nimekuwa najifunza sana kwenye maneno ya kinywa changu. Kwa kweli huwa siruhusu mtu aninenee mimi maneno yote mabaya, hata uzao wangu. Kama utanitamkia chochote kibaya, labda kwa bahati mbaya, basi na mimi kwa muda huo huo nitakucrush hapo hapo kwamba mimi sio hivi, mimi ni hivi. Kwa sababu ninaamini kabisa Kuna nguvu kubwa katika maneno. Unapokuwa unatamka maneno, yale maneno ni nguvu ile, ni roho inageuka kuwa roho. Maneno hayafutiki kama hayajafutwa kwa damu ya Yesu. Kama hujaingilia kati, yale maneno yanaendelea kuishi. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na maneno ambayo unajitamkia. Lazima uwe makini sana sana sana. Usinene maneno ambayo yataleta athari kwenye maisha yako. Usiruhusu hata kidogo mtu akunene mabaya, wala wewe mwenyewe usinene mabaya. Hata kama hali ya maisha inaonekana ni ngumu kiasi gani, usikiri ile hali ulionayo muda ule. Kiri ile ambayo unamwamini Mungu atatenda. Kiri yale ambayo Mungu naamini atayatenda. Usimruhusu mtu akunenee maneno ya laana. Usitamke yale ambayo unayaona ni kweli ni magumu. Biblia inasemaje? Ukisoma katika Yoeli 3 na mstari wa 10 anasema, yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Biblia inasema aliye maskini aseme mimi ni tajiri. Aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima. Hauruhusiwi kukiri udhaifu kwenye maisha yako. Unapokiri ule udhaifu, punde mtu wako ndani anashushwa na kuwa mdogo. Punde ile nguvu ya ndani inaondoka. Unaondoka katika lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Kwa hiyo tamka maneno ya ushindi. Hata kama vitu ni vigumu kiasi gani, jitamkie ushindi. Jitamkie, mimi nilipata kujifunza siri hii miaka mingi iliyopita, na nikiamka asubuhi ninajitamkia vile ambavyo nataka mimi niwe, ninatamka. Mimi ni kichwa, mimi sio mkia. Nimejifunza hili toka nikiwa nasoma primary, sekondari. Ninajitamkia kwamba mimi sitafeli, mimi nitafaulu, mimi sitakuwa hivi, mimi asubuhi na mapema, kabla hata kama hakuna mtu wa kunitamkia. Kuna watu hatuna au hauna mtu wa kukubariki. Jibariki mwenyewe. Amka asubuhi, jibariki asubuhi na mapema kabla hujaanza shughuli zako. Jibariki, jitamkie maneno ya baraka, jitamkie maneno ya neema. Futa kila maneno ya matamshi ambayo umetamkiwa, alafu jitamkie yale ambayo unataka. Mwambie mimi ni kichwa na mimi sio mkia. Mimi toka nimeanza darasa la kwanza mpaka namaliza chuo kikuu nilikuwa katika level za juu sana katika performance ya darasani. Sijafika level hata moja ambayo nilifeli. Ni kwa nini pia? Ni kwa sababu ninakiri, ninatamka kwamba mimi sitakuwa hivi, mimi ni hivi, mimi nitakuwa hivi. Na kuna vitu ambavyo niliwahi kuvitamka hapo nyuma, ndivyo naona ninaviishi right now. Kwa hiyo jitamkie asubuhi na mapema, amka, jitamkie kwamba inawezekana mambo yakawa hivi kwa watu wengine, lakini kwangu mambo yangu yatakuwa mazuri. Kwangu mimi nitaenda vizuri. Kuna watu wanajitamkia maneno mabaya kwenye ndoa. Ndoa nyingi right now zipo ICU. Ni kwa sababu ya maneno. Maneno mabaya ambayo anatamkia. Mtu anaamka tu asubuhi amekwazana na mume wake, anamwambia tutaachana. My dear, muda si mrefu hiyo ndoa imeisha. Muda sio mrefu hayo unayoyakiri utakula matunda yake. Kuwa makini sana na maneno unayojitamkia, kwa sababu kuna mtu mwingine anaomba sana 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 sana, lakini akimaliza kuomba anafuta tena yote aliyoomba kwa kujitamkia maneno tena ambayo ni negative. My dear, you're wasting your time. Unapokuwa mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa matamshi, wa matamko ya kiimani. Matamko, kuwa na matamko ya kiimani. Andika. Andika kwenye karatasi, mimi ni kichwa sio mkia. Mimi sitoishi maisha walioishi ndugu zangu ya mateso. Mimi sitoenda kuzimu, nitaenda mbinguni. Ni kweli utaenda mbinguni ukijitamkia. Kuna watu wameona mpaka maisha ya mbinguni ni magumu, masharti ni mengi. Mtu anasema bwana, kama ni kweli mbinguni ni hivi, nani ataenda? Anajitamkia kwamba tayari ameshajitoa kwamba hatoenda mbinguni. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukisoma katika Mathayo Mtakatifu mstari wa 19, ukisoma pale kuanzia mstari wa 17, 16 anasema, na tazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi?
Yesu akamwambia, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Unaona, mpaka wanafunzi wenyewe, sio sisi tu tunasema hii injili jamani mbinguni, hata wanafunzi wenyewe wakasema hey! Yaani wenyewe wako na mfalme wa wafalme yule ambaye anakupa tiketi ya kuingia mbinguni, wako naye pale, na wenyewe walikuwa wanaona mambo ni tight, mambo ni magumu, nani ataingia mbinguni? Wanajiuliza, wanasema this is, hapana, inawezekanaje? Unaweza kana ukaona kabisa maisha ya utakatifu ni magumu, lakini nikwambie inawezekana. Inawezekana. Biblia inasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote. Hakuna jambo gumu linaloshindikana. Sikiliza hapo Bwana wa majeshi alivyowajibu. Yesu akawakazia macho, aliwakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Unaona, yote yanawezekana kwa ukiri ushindi. Isifike point ukajikatia tamaa ya maisha kwamba hapa hivi, hapa huwezi kutoboa, hapa hapa huwezi kwenda mbinguni. Hapana, hakuna ambacho kinashindikana mbele za Bwana. Biblia inasema yote yanawezekana. Kwa wanadamu inaweza ikawa ni ngumu sana kwenda mbinguni. Kwa wanadamu inaweza ikawa ni ngumu sana kupita katika mapito ambayo wanayapitia, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kiri ushindi. Usikubali mtu akunenee mabaya, usikubali mtu akunenee yaliyo mabaya. Kiri ushindi, hata kama unaona vitu haviendi, wewe jikirie ushindi. Wewe tamka ya kwamba mimi ni mshindi. Ukisoma katika Mithali 16:24 anasema, maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Kuna watu wana changamoto sana za afya kwa sababu wanajinenea mabaya. Kila ukiamka asubuhi ni shida tu, unajitamkia shida. Hapana. Tamka matamko ya ushindi. Jitamkie ushindi. Tena usisubiri mtu aje kutamkie. Jitamkie mwenyewe, jibariki mwenyewe. Ukisoma mfano katika kitabu kile, mimi napenda sana matamko yangu niyafanye kutoka katika kitabu cha Zaburi. Kuna matamko mle ndani. Ukiona hata wewe mwenyewe huna ya kujitamkia, fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako, ujitamkie matamko yenye nguvu. Jitamkie matamko ambayo yataleta baraka kwenye maisha yako. Yatamuinua mtu wa ndani uliye naye awe na nguvu sana. Jitamkie maneno ya baraka. Jitamkie ushindi. Mfano ukiangalia hapa Zaburi ya 35 ule mstari wa ukisoma kuna ule mstari unaosema mabaya hayatanipata mimi. Tamka, mabaya hayatanipata mimi. Tauni itawaangusha kulia na kushoto, mabaya hayatanipata mimi. Jitamkie ushindi. Zaburi ya 35 anasema ukisoma kuanzia ule mstari wa 7 pale anasema, bila sababu wamefichia wavu, bila sababu wamechimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na uwapate kwa ghafla, na wavu walioficha wanase wenyewe. Jitamkie kwamba hata hao maadui zako ambao wanapambana na wewe, mishale yao itawanasa wenyewe. Unapotamka, nikwambie neno, nikwambie kitu kizuri. Unapotamka neno unawapa nguvu malaika, wanaenda kukifanyia kazi kile kitu. Amka, omba. Ukishafanya maombi yako, fanya na maombi ya matamko. Jitamkie maneno ya baraka kwenye maisha yako. Tamka neno la Mungu kwenye maisha yako. Jitamkie ushindi kwenye maisha yako. Mfano katika Zaburi ya 121 anasema, nitayanyanyua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Jitamkie kwamba mimi msaada wangu unatoka katika Bwana. Inawezekana sina mtu wa kunishika mkono, sina wa kunitetea, sina, lakini msaada wangu mimi utatoka kwa Bwana.
Yeye hataacha mguu wangu usogezwe, asinzie anilindaye. Naam, hata sinzia wala hatalala usingizi. Yeye ni mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wangu. Jitamkie maneno ya ushindi. Bwana ni uvuli wa mkono wa kuume. Jua halitanipiga mchana. Unaambia mimi jua halitanipiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Wakati watu wengine wanakutana na changamoto za maisha, wakati watu wengine wanaachana kwenye ndoa zao, mimi ndoa yangu haitokuwa na mvurugano, haitovunjika. Jitamkie. Jitamkie kwamba ndoa yako ina ushindi. Usiruhusu maneno, usiruhusu. Kuna watu leo hii kama nilivyosema mwanzoni, wanakula matunda ya vinywa vyao kwa sababu wamejitamkia maneno wenyewe. Umeamka asubuhi, umeshindwa kuelewana na mwenzi wako wa ndoa, unaanza kumtamkia mimi nitarudi kwetu. Not muda mrefu unashangaa umerudi kweli kwenu. Not muda mrefu ndoa imeshindikana. Ni kweli unapitia changamoto, usiseme kwamba maisha ni magumu. Wewe tamka kwamba Mungu ataniwezesha. Bwana ataniwezesha katika hili ambalo ninalipitia. Bwana atanisaidia. Mtu anakuja kukukopesha hela. Anahitaji pesa kutoka kwako. Ni kweli huna, lakini huwezi ukamwambia tu bwana, mimi sinaga hela bana, mimi maisha magumu. Hapana. Tafuta neno zuri ambalo halitakuweka wewe kwenye negative side. Kwamba maisha ni magumu. Unaona sasa maisha haya. Hapana, hapana. Usiruhusu maneno ya kutoe katika kusudi la Bwana. Jitamkie ushindi. Wewe ni mshindi. Laiti ungejua jinsi ambavyo Mungu amewekeza ndani yako kama Mungu mdogo, utaamka na kujitabiria. Biblia inasema utatamka na utakusudia jambo nalo litathibitika. Utatamka na litathibitika kwa sababu kinywa chako kina nguvu. Kwa hiyo ili uendelee kupata nguvu zaidi, lazima ujitabirie. Jitabirie mwenyewe, jitabirie mwenyewe. My dear, ukifahamu siri hii hautohitaji kutafuta nabii. Hautohitaji kutafuta nabii akutabirie maisha yako, kwa sababu tayari wewe mwenyewe ni nabii. Ujitabirie maisha yako. Jitabirie yale ambayo unataka Mungu ayafanye kwenye maisha yako. Tabiri yale yanakwenda kutokea. Nimepata mstari hapa, utusoma katika Ezekiel 37, wakati anaambiwa atabiri juu ya ile mifupa mikavu. Soma Ezekiel 37 hapa, nitakupitisha hapa kidogo. Anasema neno la Bwana, kusoma Ezekiel 37 mstari wa 15, anasema neno la Bwana likanijia tena kusema, na wewe mwanadamu, toa kijiti kimoja ukaandike juu yake kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wenzake. Kisha toa kijiti cha pili ukaandike juu yake kwa Yusufu, kijiti cha Efraim kwa nyumba ya Israeli yote. Na natafuta mstari hapa mstari wa 10 na nitaanzia mstari wa 8, Ezekiel 37 mstari wa 8. Nikatazama kumbe kulikuwa na mishipa. Okay, nitaanzia juu kidogo pale mstari wa 4, mstari wa 3. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Huyu anaambiwa iambie, lisikieni neno la Bwana. Lakini anayetamka hapo ni yeye. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Kwa hiyo ukiwa na situation ambayo ni ya kukatisha tamaa, usiongee kama vile unaongea na mifupa mikavu. Itabirie hiyo mifupa mikavu. Mstari ule wa 6 anasema, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, Palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mwenziwe, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu uambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, na pumzi iwapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Ipo nguvu ya uumbaji katika kinywa chako. Ipo nguvu. Huyu angeweza kuogopa akasema sasa hii mifupa mikavu. Hapana, tabiri, jitabirie. Usiruhusu mtu akutabirie mambo mabaya. Usiruhusu mtu akutabirie vitu ambavyo vitaleta laana kwenye maisha yako. Jitabirie, tabiria watoto wako maneno mazuri. Watabirie. Watoto wengi siku za leo wamekuwa darasani hawafanyi vizuri, ni kwa sababu nyumbani akifika atatukanwa, ataambiwa maneno ambayo yanamshusha. Hata kama yule mtoto alikuwa amezaliwa kuwa bright, lakini kutokana na yale maneno yanafuta ile akili ndani yake na kumfanya awe mjinga. Tabiri juu ya maisha yako. Jitabirie, tamka vitu ambavyo havijawa kama vile vimekuwa, vitamke. Tamka kwa ujasiri. Dunia hii isikutishe. Usitishwe na mambo ya dunia hii. Wewe unayo nguvu kuliko dunia hii. Una nguvu ya uumbaji Mungu ambaye ameiweka katika kinywa chako. Una nguvu ya kumshinda adui yako. Kuna watu wengine inafika point wanashindwa vita, wanasema kabisa bwana, hii vita hii hapana, hii tayari anakuwa amemshusha yule mtu wa ndani na hawezi kupokea kile ambacho anatakiwa akipokee. Kwa mimi ninaweza nikasema kuna mambo mengi sana ambayo Mungu ameyafanya kwangu, nimeona akifanya kwa kufuatisha ukiri ambao ninaufanya. Amka asubuhi baada ya kuomba, kabla ya kufanya shughuli zako, jitabirie. Tabiria mambo umeona ambayo hajakaa vizuri, jitabirie. Tabiria mambo katika ndoa yako, jitabirie. Usitamke vitu ambavyo vinakurudisha nyuma ama vitu negative vinavyompa shetani na malaika zake nguvu ya kukufunga. Wape malaika nguvu, wape malaika kazi. Malaika wamemwagwa wako ni wengi sana, malaika wa kukutumikia wewe ni wengi sana. Wanasubiri wewe utamke kitu ili waende wakafanye kazi. Wanasubiri wewe ukiri jambo zuri ili waende wakalifanyie kazi. Usiruhusu mtu akunenee mabaya. Usiruhusu mtu awanenee watoto wako mabaya. Usiruhusu mtu atamke magonjwa, laana zozote kwenye maisha yako. Usiruhusu. Wape malaika kazi wakafanye kazi. Wape malaika kazi kwa kutamka maneno ya ushindi, maneno ya baraka, maneno ya uponyaji. Tamka hayo ili kumkuza mtu wako wa ndani zaidi. Asante sana kufuatilia session hii, na Mungu akubariki sana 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 kwa kufuatilia sehemu hii ya somo hili. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0712699762. Mungu akubariki sana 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 sana, na tukutane tena wakati mwingine Mungu akipenda. Amen.